URATIBU WA KUFUATA wenye manufaa ndani ya Ramadhan. Lala kila siku saa 4 usiku baada ya kumaliza kuswali swala ya tarawih. Amka saa 9 asubuhi. Swali tahajjud kutoka saa 9:30 asubuhi hadi saa 10:15 asubuhi. Soma Quran kwa dakika 20, angalau aya 10 pamoja na maana yake. Saa 10:15 hadi saa 10:35 asubuhi. Fanya dua yako kwa dakika 10. Omba Allah kila unachotaka. Saa 10:35 hadi saa 10:45 asubuhi. Kula suhur kutoka saa 10:45 asubuhi hadi wakati wa fajri kwa wakati wake uliowekwa. Jitayarishe kwa swala ya subhi baada ya kula suhuri. Swali swala ya subhi kwa wakati wake uliowekwa. Fanya adhkar za asubuhi hadi saa 12 au saa 12:30 asubuhi. Pumzika au jitayarishe kwa siku hadi saa 1 asubuhi. Swali swala ya dhuha angalau raka 4 kutoka saa 3 asubuhi hadi saa 5:30 asubuhi. Sikiliza Quran mara kwa mara kila wakati uwezavyo. Swali swala ya dhuhri kwa wakati wake, fanya adhkar kwa dakika 20. Swali swala ya asri kwa wakati wake. Fanya adhkar za jioni kwa dakika 20 na usomaji wa Quran. Vunja au fungua saum wakati wa machweo kwa kile unachoweza kumudu. Lakini omba na umwombe Allah kila kitu unachotaka kabla ya kufungua saum. Swali swala ya magharib, ukimaliza omba dua yako haitakataliwa. Swali swala ya ishai kwa wakati wake na swali raka 11 za tarawih hadi saa 3 jioni. Baada ya tarawih, tumia dakika 5 kutafakari siku yako na jiulize maswali haya: nimefanya nini vizuri? Nini kinahitaji kuboreshwa? Nini kinahitaji kuachwa? Na nini kinahitaji kuanza? Zaidi ya yote, zidisha sadaka yako, kutoa sadaka na kuwasaidia maskini na wahitaji. Huo ndio uratibu wa kufata ndani ya Ramadhan. Allah atutakabalie funga zetu na ibada zetu. Amin.
Hii ni An-Nisaa TV.